Miaka mitatu baada ya janga la korona kuvuruga kalenda ya shule, hali ya kawaida hatimaye imerejea. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu leo alizindua rasmi msimu wa mtihani wa mwaka 2023 na kutangaza kuanza kwa maandalizi.
Today's function brings together key players who will oversee the 576 examination storage and distribution centers countrywide.
The Kenya National Examinations Council will be mounting a comprehensive briefing and sensitization of all the persons involved in administration of the examinations from the 2nd to the 6th of October.
Alama za watahiniwa wa mtihani wa KCSE mwaka huu zitahesabiwa kwa kutumia masomo mawili ya lazima na matano bora zaidi. Hii ni tofauti na mfumo wa hapo awali ambao ulikuwa ukitumia masomo matano ya lazima.
The only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili, or Kenyan Sign Language. In addition to the two mandatory subjects, the Kenya National Examination Council will consider another five best performed subjects.
Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC pia litawapa wanafunzi wa ualimu tathmini za kielektroniki katika jitihada za kuboresha matumizi ya teknolojia kwenye ngazi zote za elimu. Wizara ya Usalama wa Ndani itaimarisha usalama katika maeneo yaliyokumbwa na ukosefu wa usalama na kuzingatia utabiri wa mvua ya El Nino ili kuhakikisha mitihani inaendelea bila vikwazo.
Where there's need to do emergency response, we're able to properly get it done. And even when we'll have instances that we've not foreseen, the team is adequately prepared.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu Nancy Macharia amesema kuwa zaidi ya wasimamizi na watahini 260,000 tayari wameajiriwa.
No supervisor or invigilator is retained in the center they served in during last year's national examinations to ensure annual rotation of staff.
Huku Wizara ya Elimu na ya Usalama wa Ndani ikiweka mikakati ya maandalizi ya mitihani ya mwaka huu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameonya kuwa watakaohusika na udanganyifu katika mitihani watachukuliwa hatua kali za kisheria. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.